Mama kule nyuma, ni vyakula gani ama vinywaji gani ambao unaona mama mjamzito hatakiwi kutumia?
Eh? Kama mfano kama vinywaji, pombe kali hatakiwi kutumia. Yaani vinywaji kama mfano kama pombe kali, lakini vinywaji vingine anaweza akanywa kama soda, juisi, maji.
Mama mjamzito, ndio maana nakwambia kwa waliooa, sio wengine bado. Kwa waliooa, ukiwa na mke mama mjamzito, utakiwi kumpa stress, mawazo kila muda afikirie jambo baya kwako. Mmoja wapo kuwa mwanaume mke wako yupo mjamzito, unarudi nyumbani usiku muda mrefu, hujamwachia hela matumizi. Kwa hiyo anavyozidi kuwaza vitu vingi, yule mtoto ndani au katika fulani, unajua mtoto ndani anaishi, tunavyojua kwa mtoto ndani anaishi, anavyoishi mamake anavyokuwa na yupo anapata furaha, naye mtoto ndani anapata furaha. Ndio maana nakwambia mama mjamzito mlee kama mtoto mchanga. Ndio maana wakati wengine nasema mama mjamzito huwa msumbufu, na kweli msumbufu, ila tunatakiwa nini? Kumvumilia. Kwa hiyo ile hali ichukulie kama hali ya kwako, au mchukulie kama ujauzito ni mgonjwa unataka kumlea, kumbeba katika mikono muda wote anachokihitaji.
Mimi nimekataa kwa sababu mimi mwanamke siwezi nikamlea kama yai.
Kwa hiyo unataka kumlea kama gogo?
Na swaga.
Ah, naye aishi kama binadamu, kama binadamu mwingine. So mi naona kwamba akina mama wa siku hizi hata uzembe upo na vitu vingine vipo vinavyosababisha. Mfano lishe yetu ya saizi sio kama ya zamani, ikiwemo hizi kuku tunazotumia, kuku wa wiki 2 shakamilika kuliwa.
Sasa si umtafutie mke wako, ndio kama kaka alivyosema, mlee kama yai, mtafutie mke wako kuku wa kienyeji.
Kuna afanye kazi, afanye kazi, kuna mazoezi unafanya, kula cha, yaani mimi kumtafutia ni ile kwamba nikamilishe vitu vinavyohitajika, lakini nisimlee kama yai.
Eh?
Unajua swala la kupangilia mlo inategemea na hali ya uchumi ikoje, mtu binafsi alionayo. Kwa kijijini, kwa ujumla unakuta ni mtu anaweza akawa anakula randomly, lakini chakula anachokula kina virutubisho vya kutosha, kwa sababu matunda yapo mengi tu, vyakula vipo vingi tu.
Kula viazi.
Kwa mjini unaweza ukakuta mtu anakula kwa mawazo, kwa sababu hali pia inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo si watu wote wanaokula kimpangilio.
Kwani ni shilingi ngapi? Ninachotaka kujua ni shilingi ngapi kwani?
Unajua watu tunashindwa kutofautisha. Hata dagaa pia ni mlo tu wa kawaida, ni lishe bora ambalo linaweza likakuletea vitamini mwilini mwako na kujenga mwili wako mzuri. Sasa mtu anachukulia lishe labda ukanue maini, sijui ukanue sijui kitu gani, lakini lishe bora nahisi ni mlo huu wa kawaida.
Sasa tufanye nini hususan wakina mama wajawazito waweze kupata mlo kamili tukizingatia virutubisho, elimu?
Waelimisha.
Tuwaelimishe vipi?
Utapomwelimisha, kwa hiyo ataelewa kabisa nikifanya hivi napata mlo kamili.
Kwanza elimu ndani ya familia inaweza isiwepo, lakini mama mjamzito kuna elimu anaipata sana kliniki, na ndio maana mara nyingi nashauriwa kwamba baba, ukipata muda wakati mama anakwenda kliniki, na we msindikize. Siku omba ruhusa kazini, msindikize.
Niende kliniki kweli?
Ah, mimi siendi.
Na maana
Mbona
Ni kawaida.
moja, hebu tulie, mbona umeshtuka
hamwambii hivyo jamani?
Sasa hivi ni kawaida.
ha? Ni kawaida peke yako eh?
Mama mjamzito huwezi kwenda kliniki ukatibiwa kliniki
We
Sasa pale kuna elimu anaweza kupata mama peke yake, atakuja kueleza wewe, utaona kama vitu ambavyo havikuingii kwenye akili.
bila kwenda na baba.
Unaona eh? Lakini na wewe ukiwa upo pale kidogo, sio kila mara umeenda hapo, utakuacha shughuli zako, lakini siku moja moja umeenda, unapata somo lile unalifanyia kazi.
Nimeshtuka hapa alivyoongea kwamba kina baba waende kliniki wakapata ushauri pamoja na mama zao. Baadhi ya kaka zangu, mimi siendi, mimi siendi. Kama alivyoongea babangu hapa, mama anaweza kaenda kule kliniki akaelekezwa vitu kibao. Akirudi nyumbani kama wewe hukwepa, akianza kuambia, ataanza kusema, "Hayo mwanamke sasa umezidi. Vitu vingine unajitungia tu humo njiani, umeona?" Kumbe wangeenda pamoja, wangerudi tu nyumbani ni kutekeleza kile ambacho wameambiwa kwa faida ya mama na mtoto. Kwa hiyo naomba kina kaka wenzangu, kliniki sio ya wanawake tu. Kwa sababu kule kliniki unapata elimu mbalimbali ambayo inaweza kukusaidia hata wewe, hata mtoto wako, hata watoto wale ambao tayari umeshawazaa. Kwa hiyo naomba tubadili mtazamo wa kwamba kliniki ni kwa ajili ya kina mama
Sio
Ibidi ageuke nyuma
tu.
amemtazama.
kuangalie kwanza.
Maana ameguna.
Dada, yani sasa hivi sio kutizama mtazamo.
Asante.
Yani sasa hivi hiyo ni sheria na ni kanuni kabisa. Mama mjamzito haruhusiwi kwenda kliniki bila kwenda na mume wake mguu kwa mguu. Ukienda peke yako unarudishwa. Hatukutibii na wala hatukupi huduma mpaka uje na mwenzi wako hapa.
Bora umemwambia, bora umemlenga.
Yani hiyo ni
We
Sasa wewe utakuwa uonevu,
kanuni kabisa. Umeona?
wanatuonea bwana.
Na huduma zote anazozipewa mama mjamzito ukiwa unashuhudia elimu na kama hata kupimwa damu ya nani ya maradhi, wote mnapima.
utakuwa uonevu.
Mmewasikia wajumbe wetu wameongea, wanaume nao wamechangia, ingawa wanaume walikuwa Yaani kama hawaelewi, wanaelewa lakini kama wanajifanya hawaelewi. Ndio maana wakina mama wakasisitiza kwamba elimu ni muhimu. Lakini dada hapa pia na ikasema kabla hujapokea ile elimu lazima uwe tayari kuelewa ile elimu na kuitendea kazi. Sio tu unaenda pale na mama unasikiliza tu, lakini umesha katika fikra zako na mtazamo wako ushaamua kwamba mimi sitafanya. Lazima uwe tayari ndani yako kuipokea elimu na kuitendea kazi. Masai, kuna watu wengine ambao wangependa nao kutoa hoja zao, wafanye nini?
Pale pale naona wanapata samu. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unatoa hoja yako, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, unaingia tu hapo hapo, utaona ramani yetu, utapitia pitia kesho asubuhi na mapema unajikuta na wewe uko kwenye kituo ya mabasi.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza rasmi na mada yetu ya pili.
Msiondoke, mtulie hapo hapo.